Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Abubakar Ahmed Abdulsamad, ni amiri baraza kuu wilaya ya Kinondoni, kwa maana ya shekhe wa wilaya kupitia Baraza Kuu la Jumuiya na Taasisi za Kiislamu Tanzania. Niwashukuru kwanza ndugu watangazaji kwa kunifuata na kuniuliza tena maswali kwa mara ya pili. Nasema yale yale ambayo nimesema juzi kwamba fikira zangu mimi na maoni yangu na kwamba Dr. Mwaka hajakosea kutamka maneno yale kwamba baadhi ya mashehe ni wa badhirifu, si wasafi. Hilo nasema ni kweli kwa sababu mwanadamu hana ukamilifu, lakini kilichonishangaza mimi ni kwamba mashehe baadhi yao baada ya kusikia klipu ile wakaruka wakaya juu. Sisi ambao tunasikiliza tumeanza kudoubt kwamba kumbe washehe wenyewe walikuwa wanasema ni kina wale, ni wale ni kina fulani na fulani na fulani. Hilo ndio likashangaza sisi, kwa sababu yule bwana hakutaja majina, hakutaja jina la mtu wala hakutaja cheo cha mtu. Kasema baadhi ya mashehe na baadhi ya maaskofu, baadhi ya mapadri ambao si wasafi, lakini anataraji kuwaombea watu ili wapokelewe na Mungu. Ili bwana, sisi tunasema Dr. Mwaka, mimi nasema Dr. Mwaka amesema maneno na maneno yale yamekuwa ni kioo kwetu sisi, kwamba tumewaona wale ambao wako kama vile alivyosema, wamekuja juu na wameanza kumtishia amani kana kwamba wao ndio hao waliosemwa. Lakini Dr. Mwaka kasema baadhi ya watu, baadhi ya mashehe na baadhi ya mapadri, hakutaja cheo cha mtu, hakutaja jina la mtu, wala hakutaja wadhifa wa mtu kwa nafasi yoyote ile. Na imani kasema kweli kwamba baadhi ya mashehe na baadhi ya mapadri si wasafi, lakini wao wanataka kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili Mwenyezi Mungu apokee maombi yao. Sasa sipati picha kwamba hivi kumbe Dr. Mwaka anawajua wanaofanya mambo yale na maneno yale kasema tu. Sasa bahati mbaya au nzuri tumeyaona kwamba wale ambao Dr. Mwaka alikuwa anazungumza kama wako wa mashehe ambao wako hivi wamejitokeza hadharani kumwambia katukana mashehe, kawakashifu mashehe, kashifu viongozi wa kidini. Sisi na mimi nasema hajakashifu viongozi wa dini, bali kasema ukweli na ukweli mimi na uthabiti na support. Lakini sitoshe maneno haya, kuna dada mmoja ambaye na yeye kaingia kwenye clip akatangaza akasema, jamani, Dr. Mwaka na shekhe wetu mkuu wa mkoa, mtuambie mna ugomvi gani? Msiingize masuala haya katika dini. Haya mambo si katika dini haya, kwa sababu Dr. Mwaka anafanya kazi hiyo hiyo, shekhe mkuu wa mkoa anafanya kazi hiyo hiyo, anawaombea mashehe wenzake, anawaombea mapadri, anawaombea watu walikuwa hawana dini wote kwa jumla anawaombea. Sasa hatudhani kwamba haya ni mambo ya dini, lakini kama wana mambo yao wayaweke hadharani au wanyamaza kimya. Mimi Abubakar Ahmed Abdul Samad, kwa nasaha zangu nasema Dr. Mwaka inatosha, kwa sababu sisi ambao tunaangalia tumegundua kwamba ala, sasa kashfa ndio inakuja. Umesema Dr. Mwaka kwamba wewe una ushahidi wa kutosha, una vielelezo vya kutosha, tena vingi. Tafadhali usiviainishe, kwa sababu ukiviainisha vile vile, kwa sababu kuna watu wanakuchokonoa. Hii ni wengine ni makusudi, wanakuchokonoa kwa makusudi ili uwadhalilishe mashehe wetu. Sasa hapo ndio udhalifu utakuja. Mimi ninachokuomba Dr. Mwaka, kama unasikia kauli hii, mimi nakuunga mkono, lakini nakuomba usitoe vielelezo vya aina yote ili kuweka hadharani udhaifu wa mashehe au wa mapadri, sababu hapa ndio sasa kashfa itakuja. Mimi nakuomba sana, na laiti kama ningekuwa nakujua au nakufahamu pahali ulipo, basi ningekufuata, lakini nakuomba sana usiweke hadharani hili swala, Panatosha sana, kwa sababu hapo ulipotuwekea ni umetokea kioo kwamba wale mashehe wachafu wamekuja mpaka kutishia amani, kwamba tutakuua, tutakufanyia mambo kama haya, tutakufanya hivi na hivi na hivi, ombe siku mbili uombe radhi. Sisi ambao tuko nje tunaanza kupata mashaka kwamba kumbe yenyewe mashaka yenyewe alikuwa sema Sheikh Mwaka alikuwa hakumtaja jina, hakuwataja viongozi, hakutaja hata vyeo vyao, lakini kumbe wapo kweli na wamejiainisha wenyewe. Tuna Kiswahili fulani kinaitwa halbarid bayana. Sidhani kama watu wanakielewa vizuri kwamba mtu inawezekana anasema mtu kwamba kuna hiki na hiki na mtu yuko hivi na hivi, ukajitokeza mwenyewe kisaikolojia kujionyesha kwamba mimi niko hivyo. Kuna mfano mmoja wa ambao tumepewa kama kisa cha mashehe mzee wetu. Kuna mtu mmoja alikuwa na mke wake ambaye akitoka kuna mtu kidume anaingia anafanya mambo yake mle ndani, anafanya zinaa na mke wake, alafu akaribia kutoka huwa taarifa anayo, anakuja anatoka. Yule bwana aliambiwa kama kuna mtu anaingia hapa, lakini hakuambiwa ni nani. Yule bwana akatumia hekima za busara kwenye kundi la vijana pale, akaenda pana panga lake, akaonekana analinoa, alafu anasema leo sitaki mtu anishike. Kuna mtu hapa na namtaka huyo mmoja tu ndiye ambaye nitamkata na panga ili nimuonyeshe kwamba mke anauma. Mimi nagharamia, mimi nafanya kila kitu kwa mke wangu, alafu yeye anaingia tu mimi na tafadhali mtu asinishike hapa, asinishike na kuombeni, asinishike. Watu wanashangaa kidogo, kuna mtu atoka mbio. Kumbe ndio yule mtu mmoja alikuwa hamjui. Kwa sababu alikuwa hamjui, lakini kaenda kupeleka ishara pale ili amjue. Kweli kamjua ni fulani, katoka mbio pale, watu wao wanamkumbuza, akajulikana. Kwa maana ni kwamba Dr. Mwaka alisema wapo baadhi ya mashehe, wapo baadhi ya mapadri, tukiwaona katika nyuso zao tunawaona wazuri, wacha Mungu, watu wa kheri, lakini wao wanafanya mambo ambayo kwa hakubaliki sheria na wanamuudhi Mwenyezi Mungu. Hakumtaja mtu. Kwa mantikio ni kwamba tayari wamejitokeza wenyewe. Na kuombeni sana mashehe wangu, mimi nawashukuru sana kwa kunifuata na kuniuliza maswali kama haya. Ingawa mimi sio msemaji, lakini kwa nafasi yangu mmeniona mimi nafaa kuzungumza, nimezungumza, na kuombeni mchukue hayo na yakutosheni inshallah. Asalamu alaykum.
Okay, Shehe, umezungumza mambo mengi sana. Lakini ni nini sasa wito wako kwa Dr. Mwaka pamoja na mashehe wengine?
Nashukuru kwa swali hilo. Na saa zangu au wito wangu kwa Dr. Mwaka. Bahati mbaya Dr. Mwaka simjui wala simfahamu, na sijui ni mtu wapi wala sijui kama yuko dini gani. Wasia wangu ni kwamba yeye ni mwanadamu na anajua kwamba mwanadamu hana ukamilifu. Wapo watu ambao wakiona moto wanataka uchochee uzidi, na kuna watu ambao wakiona moto wanataka uzime. Mimi nakuomba Dr. Mwaka, umoto usiuchochee. Ukianza kuainisha kama ulivyosema, kama una ushahidi wa kutosha, basi watadhalika mashekhe wote na sisi ambao si mashekhe au ni wafuasi wa mashekhe. Kuna chokuomba Dr. Mwaka, tafadhali fanya ubinadamu, tuseme yameisha. Kama kuna mtu anakuprovoko zaidi, achana naye huyo, sababu kuna watu ambao wanachochea, lakini naomba achana naye ili useme ufanye yaishe. Na vile vile kwa mashekhe wangu sasa, mimi ni kijana wao, ni mtu ambaye sina cheo chochote cha ushehe, ila ni nafasi yangu ya ushehe wa wilaya ni ndogo sana. Na waomba mashekhe wangu kwamba muelewe kwamba kila mtu nafasi yake. Kuna watu ambao ibilisi wanawavaa. Naomba mashekhe wangu, ibilisi tumlani, tumlani ibilisi na tuonyeshe kwamba hana nafasi kwetu sisi. Sisi ni wacha Mungu, ni watu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tunaimkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia mafundisho yake. Na kuombeni sana mashaka wangu, acheni ya masuala haya. Wale ambao mnaingia mtaka kujionyesha kwamba nyinyi mnajua kusema, tafadhalini, haya ni mambo ya kibilisi, tuyaache. Na kuombeni sana. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.